We ni nani? Unafanya nini hapa? Na kwa nini uko na ndugu yangu?
Mama yako ipo wapi?
Oh. Mamangu ndo alokutuma?
Ndugu yenu amekumbwa na kitu kizito, na asiporudisha mali za watu atapatwa na jambo zito zaidi ya hili.
Hivi umechanganyikiwa? Au umetumwa?
Hapana, unisikilize bila kunipinga, la sivyo familia yenu itasambaratika polepole.
Familia yangu. Kwa hiyo tunapaswa kufanya nini? Au yani tunatakiwa tufanye kitu gani yani?
Cha kufanya ni kurudisha mali kwa wenyewe.
Kwa hiyo huku ndo ambako pesa zangu zinaendaga. Na kuuliza wewe, hauna majibu? Unaniumiza! Niache!
Feisal, kwa nini nikiomba muda wa kuwa na wewe kama unanikwepa?
Hivi unahisi labda kama ningekuwa nakukwepa tungeweza kupata muda kukaa sehemu kama hii tulivu? Hmm? Ni kwamba sikukwepi, isipokuwa tu majukumu ya chuo na ya kifamilia ndio yanifanya kidogo nakosa nafasi.
Naomba basi utenge japo dakika 2 kwa siku ili tu mimi na wewe tuwe pamoja. Nahitaji uwepo wako katika maisha yangu.
Kila siku. Sawa, nitajitahidi.
Tafurahi.
Na
Vipi?
I'm sorry. Najaribu nisikuulize lakini sina namna.
Amna, mimi sina shida, niulize chochote nitakujibu.
Ni kuhusu Zahra. Nilikuwa najaribu kujiuliza labda katika familia yenu labda kuna mtu ana ugomvi naye wa aina yoyote ile, au nyumbani kwao pale kuna mtu yuko naye sawa. Just please.
Hapana, sisi tu tunaishi vizuri na Zahra. Na isitoshe Zahra anakaa kwao na sisi tuko kwetu. Kuonana labda weekend, mara nyingi sana ndio tunaonaga weekend. So sidhani kama, kwani alikwambia kwamba tuna tofauti?
Hapana. Just nahisi kama kuna kitu hakiko sawa.
Hapana, sisi tuko sawa tu mbona na tuna furaha.
So labda haujawahi kusikia tetesi zozote, labda kuna sehemu ameenda kwa ndugu, labda amesafiri au
Hapana, Zahra mbona hana ndugu tofauti na sisi. Tuna shangazi mmoja tu, shangazi mwenyewe anaishi nje ya nchi. Ni anakuja tu mara moja kwa mwaka kuja kutusalimia. So hawezi kwenda South Africa. Si unajua ni anasoma, hawezi kuacha masomo kumfuata shangazi South Africa. Na kwa nini unaniuliza kuhusu Zahra? Kuna tatizo?
hapana.
Niambie kama kuna tatizo.
Ni kama ambavyo nilikwambia last time kwamba sijamuona chuoni muda mrefu, that's why najaribu kumuulizia. Na ukizingatia masomo mengi yanampita.
Kusema kweli mimi Zahra sijamuona. Na laiti ningemuona au ningejua alipo, lazima ningekwambia.
So
Feisal, tunaweza tukaendelea na mambo yetu?
yeah.
Zara. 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 Oh, Zara. Zara.
Wewe nani? Umefuata nini? Wewe nani? Umefuata nini?
Wewe umefuata nini hapa? Eh? Naongea na wewe. Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Naongea na wewe, niangalie. Kilichokuleta hapa ni nini? Kazi kujipendekeza tu kwa Cholo. Unakuja kumwangalia na kuhusu. Unamjua? Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Cholo anahudumiwa na mchumba wake.
Katafute mtu amnaye kuhusu konje, sio hapa. Toka. Kazi kujipendekeza kwenye familia za watu. Hivi una nini? Mbona unisikii? Toka. Cheusi mangala moja wewe.
Sasa atakuwa wapi lakini? Eh?
Yaani sijui, ila napata hisia mbaya sana na Salama.
Salama. Kwa nini mawazo yetu yanagongana? Salama.
Nimeshindwa kukaa kimya. Kwa nini mmechelewesha haya mambo mpaka amefika kiasi hichi?
Lakini mwanasheria, mimi mkinilaumu mnanichanganya. Kwa sababu nilikuwa natafuta nafasi nzuri nimweke chini ndio niweze kumwambia. Nyinyi mnadhani ni kitu rahisi hiki jamani, eh? Sio rahisi hivyo.
Haya ni makosa yako. Ni makosa yako kwa sababu nilishasema. Nilisema kwamba Zahra inabidi aambiwe ukweli wote. Kwa sababu dalili zishaanza kujionyesha.
Sawa kabisa. Na huku kuchelewa kwako ndiko kulikosababisha kufikia hatua hii sasa hivi.
Yaani nyinyi wawili ndio mlitakiwa mlibebe hili jukumu, kwa sababu mimi sioni mbali, nyinyi mnaona mbali zaidi. Mimi ningejuaje sasa kama haya yote yangetokea? Ningejuaje? Sasa mimi sijui mtafanyaje, lakini nachotaka mwanangu lazima apatikane, tena kwa gharama yoyote ile, kwa sababu nyinyi ndio mnamjua vizuri. Mimi ni mwanangu, mwanangu, sijui mnanielewa, naumia mimi jamani, eh? Namtaka mwanangu mwanasheria Sabina, mwanangu lazima apatikane kwa gharama yoyote.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Mama, baadaye.
Wewe. Mbona sikuelewi?
Ma, mwenzako nimekaa nikajifikiria, nikaamua bora tu nianze mambo ya bakery.
Bakery? Wewe na bakery wapi na wapi? He. Toka lini?
Mama bwana, baadaye.
Ya habibi, umeuteka moyo wangu ya Rabbi, aujua ukweli wangu, zawadi yangu kwako moyo wangu mimi. Ah, mpenzi. Mashallah, mna sauti nzuri tamu ya kuvutia ya kumtoa nyoka pangoni. Sasa wanangu, mimi naitwa Anti Salama, ni anti yake Zahara. Na nimekuja chuoni kwenu kumtafuta Zahara. Hivi hamjamuona?
Zahra? Kwa kweli mimi na muda sijamuona. Wewe umemuona Zahra?
Hapana, mimi nina kama wiki hivi sijamuona Zahra chuoni. Sijajua na shida gani.
Jamani, acheni utani, mnanitania. Nadhani mtakuwa mnajua Zahara yuko wapi. Yaani nyewe wabinti warembo hivyo mnakosa hata vi boyfriend hivi. Eh? Niambieni ukweli wanangu.
Boyfriend tena, si habari za boyfriend tunazijua wapi? Kwa kweli sisi Zahra hatujamuona na tuna muda sana.
Nahisi mnacheza na akili zangu nyewe watoto.
Asante kwa nini tukudanganya? Au kwani tucheze na akili zako?
Hapo hapo usiniite anti, niite Anti Salama. Sijui unanielewa? Nyie mtakuwa mnajua fika Zahara yuko wapi. Lakini nyie hatujui. Nyie mnakosa maboyfriend nyie. Kwa umri huo mlofikia, mnakosa maboyfriend nyie. Ona macho yao vile kama wamebanwa na mjusi vile, mnanitizama tizama nini hamnijui? Eh?
Shosti twende.
Usiwe tabu. Ona makomo yale.
Habari yako?
Salama.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo. Nahisi ndio utakuwa unahusika nalo.
Wewe ni nani kwanza? Maana hapa chuoni haya mavazi hatuyaruhusu kabisa. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Anti Salama, ni mzazi wake na Zahara.
Aha. Ah, lakini hata kama haturuhusu haya mavazi. Naomba nieleweke. Sawa, naomba nikusikilize.
Namtafuta mwanangu Zahara. Ana wiki moja sijamuona kabisa, kapotea.
Ah.
Hatuelewi yuko wapi. Kwa hiyo nimekuja chuoni kwao hapa ili niweze kupata taarifa kamili na kama yuko chuoni.
Ah, mimi nina muda mrefu sana sijamuona. Na hata darasani pia nina kipindi kama wiki mbili hivi sijamuona kabisa. Nikajua labda atakuwa nyumbani. Kumbe na nyumbani nako hayupo.
Nyumbani hayupo. Na siwezi kujua naweza kumpatia wapi. Labda hapa chuoni ana mahusiano yoyote na rafiki ambaye yupo naye karibu. Unaweza ukanipa taarifa yake ili nikamtafute mwanangu.
Kuhusu mahusiano yake mimi sijui. Na sijamuona pia hapa chuoni. Sasa lakini kwa kukusaidia tu wewe kama mzazi wake, kwa nini usiende kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi au kwenye mamlaka husika? Wao wanaweza kuwa na majibu mazuri zaidi kuliko hapa chuoni. Maana haonekani hapa chuoni pia hatujamuona.
Mungu nipe uvumilivu. Swala hili sawa, naomba niende nyumbani mimi nikashauriane na familia yangu. Tujue tunaamua.
Ah, basi sawa, heri. Haina shida. Mimi nawatakia kila la heri.
Sawa, ushauri wako nitafanyia kazi.
Sawa.